Maneno mimi sizungumzi chochote, ila nitazungumza maneno mawili aliyosema al-Imam Malik. Imam Malik asema utulubul ilma talaban la yadhurru al-ibada wa tulubul ibada talaban la yadhurru al-ilma. Bas, Imam Malik asema maneno hayo, itafuteni ilmu lakini isidhuru ibada, na itafuteni ibada, ibada isidhuru ilmu. Hichi ni kituo cha ibada kimepatikana, lakini ibada ni ilmu, bila ilmu hakuna ibada. Na kijana wetu, shekhe wetu, imamu wetu Ashraf anakwenda katika nani yale yale tunaokwenda nayo, analea watoto na sisi tumemlea, ndio maana mmempata ni imamu, na yeye ana jukumu la kulea. Nachoomba mimi aachiwe alee. Basi naomba hilo kwa wazee wa Sharif Shamba. Huyu bwana huyu ana watoto wake wanne watano, anawalea mwenyewe 6 7, aachiwe awalee, kwa sababu ndiyo nidhamu yetu. Tukimpa mikoba mtu kwamba nenda kafanye kazi, lakini lazima tumshartishe jambo hilo, ulee watu. Kwa hiyo yeye analea watoto. Kwa hiyo kubwa tushirikiane naye aweze kuwalea wale watoto, tusiwabughudhi, tusiwatie dhiki watoto wake anaowalea, ili na yeye azalishe kama yeye alivyozalishwa. Baada ya kuyasema haya, nimsimamishe shekhe langu, sharifu wangu, baba yangu, mzazi wangu, kipenzi changu, As-Sayyid Ahmad bin Said Ali bin Ahmad bin Habib Saleh Jamalul Layl, asimame. Yeye ndio mgeni rasmi. Sina makamu ya kumsimamisha, lakini ndio wanasema watu wa Arabu, wa in wajadta almajal faqul, ukipata nafasi sema. Kwa hiyo nafasi nimeipata na mimi nasema, lakini sina uwezo wala sina makamu ya kumsimamisha, lakini ndio ishaambiwa nimsimamishe. Kwa hiyo Alhabibi, kwa heshima na ihtiram tunakuomba usimame uzungumze na hadhira Alhabib.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Maashira alhadirin, sijui nizungumze nini, wala mimi si mzungumzaji, siku zote nasema hivi. Ha? Kweli? Wala siyui kuzungumza, Kiswahili cha kwetu eh? Sijui wala siyui kuzungumza, lakini nimekurubishwa na mimi nizungumze, na mimi nitabaruku, na mimi niingie katika fuo la wale waliokuwa wamezungumza, na mimi nijipatike asa nipate na bahati zao kwa hao waliozungumza waliotangulia, niingie ndani yao insha Allah taala, na nitajaribu kuzungumza bil ikhtisar, na Mwenyezi Mungu aniafikie. Kitu cha kwanza, mwenzangu ameniambia ni alama. Amin ya Rabbi. Sijapata cheo kama hiko, wala si changu cheo kama hiko. Al-alama ni mtu mkubwa sana habibi, lakini amin inshallah. Ule bwana mmoja alikwenda kwa bwana mmoja mzee mwanachuoni, akaenda akamwendea mwanachuoni mwenzake, akanambia, tizama barua hii nimetewa.
Ati al-fadhil al-adib al-muhtaram al-ada. Mimi sinayo kabisa hayo, sina kabisa. Mimi naambia sifa sio zangu bwana, sina vitu kama hizi. Akamwambia nina amina, pengine Mungu atatakabulu utakuwa. Basi na mimi nasema amin, Mwenyezi Mungu anifanye niwe mwanachuoni inshallah. Ni alim, siwezi kusema ni jahil. Nikisema jahili nimesha kumkufuru Mungu. Ni alim, lakini daraja ya alama sijafika. Ni alim. Nikisema maana yake mafhumu al-mukhalafa, alimun jahil. Maashir al-hadirin, alhamdulillah. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukawa tuko katika mwezi mtukufu wa Rajab ambao kwamba unajulikana ni katika miongoni mwa miezi mitukufu arbaatun hurum, ni wazi hizi, ambao kwa mwezi kama huu ni katika miezi mitukufu ambao kwamba tudhafu alhasanat, huongezwa zile hasanat na huteremshwa alatiyat, zipawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu au zipoa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mpaka ukaitwa Rajab al-Asab kwa be, Rajabul Asab na Rajabul Asammu. Rajabul Asab maana yake ni Rajabu ambao kwamba humiminika, sabba mimbabi sabba, teremka zile rehma za Mwenyezi Mungu, humiminika fayadhani za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asam ambao kwamba wao hawasikii mabaya ya watu katika mwezi huu, wakisikia mazuri tu kabisa. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuweka mpaka leo tukafika katika mwezi mtukufu kama huu, tukazipata fadhaili zake na rahmati zake ambao kwamba alizotujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema ya Mola wako izungumze na kuishukuru neema alikupa Mwenyezi Mungu. Wangapi ambao kwamba hawakuweza kuipata Rajabu, leo umeipata Rajabu wewe, ni kushukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia mpaka kukupa neema kama hii. Na hakuna neema kubwa kama Mwenyezi Mungu kukupa neema din. Neematani, neema ni mbili, neema dunya wa neema din, neema ya dunia na neema din. Ni ile afya, siha, dhalika aha, kakupa mzima, macho yako mazima, kakupa riziki, kakupa afya. Hizi ni neema dunia alikupa. Kama huyu bwana amempa neema dunia, lakini kaitumia katika neema din. Neema din ni ambapo kwamba Mwenyezi Mungu akakujalia wewe ni muslim, ukasilimu. Neema ya kwanza. Neema ya pili akakupa taufik ala taatihi. Kuna neematul umumi, ni hiyo Mungu akakujalia neematul Islam kwa sote, lakini kuna neematu taufiki sasa ya taa. Kam ni wangapi minal muslimin ni Waislamu, lakini hakuwafikiwa na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ibada ya Mwenyezi Mungu na matendo alo. Hii ni neematul khusus aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kukupa neematul umum ambayo kama ni Uislamu, kisha akakupa taufik ala taati Allah, taufiki ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko katika kituo kitukufu, nayo ni baitun min buyutillah, ni katika miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majumba yake Mwenyezi Mungu katika ardhi, masajidu ni misikiti. Hizi ndio baiti, nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama sisi tuna nyumba zetu zile, basi Mwenyezi Mungu nyumba zake ni hizi. Ni maana kwamba kama ni japo kwako wewe kukuzuru, na ukija msikitini ni maana wewe umekuja kumzuru Allah. Ukachukua hatua zako kutoka nyumbani kwako ukaja mpaka msikitini katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni maana kwamba wewe umekuja kumzuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi al-Qudsi, mafahamu Mafahamu ni kwamba wewe umetoka kuja kumzuru Allah. Wa haqqul mazur an yukrima zairahu, na haki ya mwenye kuzuriwa ni kumtukuza ule aliyekuja kumzuru. Hapa sisi tuko katika ikram Ni karam ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ushahidi wa hadithi kama hii ambayo kwamba iliyoko katika hadithi, iliyoko katika nini, ni hadithi al-Qudsi, kwamba sisi hapa tuko katika takrim, tunapewa juice, tunapewa faluda, tunapewa ala dhalika, soda tunapewa, lakini hizo soda ni soda maanawia, sio soda hasia. Kama mimi nikija kwako kukuzuru habibi Saleh, lazima utakwenda mbio bana, soda tuweke soda tende nini, sababu nimekuja kukuzuru na wewe ni haki unipe mimi takrima. Na ndio maana na sisi sasa tukitoka nyumbani kwetu tukija hapa, ni maana tumekuja kumzuru, na haki ya kuzuriwa ni kumkirimu walo mzuru. Kwa hivyo juisi za maanawia tunazo, mafahama. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe. Na masjidi ndiyo kituo, kama tuambia Saleh, ndiyo kituo cha kwanza alokijenga Mtume Muhammad, kituo kikubwa ambapo kwamba kinakusanya watu, na ndio maana akajenga ili wa watu wakusanyike katika hali ambayo kwamba ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndio kwa wahi akampaka ili aweze kujenga, ili aweze kukusanyisha watu. Na hakuna kitu kama aljamaa, ijtimaa. Hiki ni lengo la kwanza, ni lengo kuwakusanya watu kama hivi mwana tumekusanyika na hapa, tunapeana rai, tunapeana fikra, tunalingania. Hizi ni kitu cha kwanza, ijtimaa. Aljamaatu rahma wal furqatu adhab. Jamaa, ijtimaa, kitu cha kwanza. Cha pili ni taaluf, taaruf. Cha pili ni taaruf. Misikiti. Baada ya ijtimai ni kujuana. Ndio zituo kama hizi, zituo za madrasa, zituo za misikiti, hizi ni zetu za kwamba za taaruf. Kama mimi Swale alikuwa simjui, lakini kwanza kumjua ni Tanga, tulipo kwamba ijtimaa. Umeona ijtimaa ni aljamaatu rahma, nikaweza kumjua huyu bwana na huyu bwana, na leo nimemjua huyu bwana, kumbe huyu bwana ni wa kwetu. Mafahamu anatoka Amu, asili yake sio asili, siu toka siu, mafahamu, kumbe ni wangu haswa, ndugu yangu haswa huyu bwana. Asante, shukran. Waona kazi ijtimaa hiyo, na ndio lengo la msikiti aljamaa. Kwanza nini? Taaruf, kujuana, kisha taaluf, kuzoeana. Baada ya kujuana tukazoeana, tukafahamiana, kisha inakuja nini? Atahabub, kupendana. Allahu akbar. Taaruf, taaluf, tahabub. Tukapendana, tukajuana, tukazoeana. Na ndio maana Mtume Muhammad alayhi wasallam akikusanyikana na maswahaba zake msikitini, wakiangalia angalia huko, fulani uko wapi? Mbona sijamuona? Ona taalufu ile, taarufu na tahabu mingia kwa kule taalufu kuzoeana, na kule taarufu kujuana, na kule kujitimai. Akimwangalia mtu, fulani uko wapi? Ah, fulani. Basi akiambiwa amesafiri humwombea Mungu, akiambia ni mgonjwa henda akamwangalia Mtume Muhammad. Haya ni malengo ambayo kwamba ndio ijtimaa. Kisha tunapata nini? Alwuhda, umoja. Kama hivi umoja wa mtaa, unaona kama hivi ni wamoja katika mtaa, tunashikamana katika mtaa, ndio muhimu sana, na ndio kituo ambacho kwamba kilo muhimu ndani ya Uislamu. Na kazi ya kituo kama hiki ni kile alokifanya Mtume Muhammad, namna aliweza kuwakusanya maswahaba wakiarana, wakifanya ushawara, mushawara, ihtida, kuongoza, mafahamu, kuelekeza, mpaka kukatoka ndani ya msikiti alquwat wa majeshi, mafahamu, makamanda wa jeshi ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad. Ndani ya msikiti wa Muhammad wakatoka alqurra. Walidi atatuambia sababu yeye ni hafidh, mafahamu. Wakatoka si qurra, atatuambia qurra nani na nani Walidi. Alqurra ndani ya msikiti wakatoka alqurra, wasomaji Qur'ani ndani ya msikiti. Wakatoka alulama ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya msikiti. Wakatoka watu wa siasa ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii yote ilikuwa ni taamiri, kuiamirisha watu, kuwapa watu taamir ya Uislamu na dini. Na ndio maana kitu kama hiki, inma ya'muru masajid Allah man amana billah Mwenye kukamilisha msikiti si yoyote habibi. Ni yule aliyokuwa iweka dunia kaiweka na akhira. Kitanga hiki dunia, kitanga hiki akaweka akhira. La khaira liman taraka dunyahu li akhiratihi wala li akhiratihi li dunyahu. Khudh min hadha wa hadha. Huko huku na huku. Nenda mbio huku, lakini nasibaka. Usisahau nasibaka min dunya, walakin hammuka fil akhirah, hammuka ila al akhirah. Kama huyu mama na hawa, Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Tuwashukuru. Mfahamu hali zenu kwa nyinyi mkakaa ile jihadu fi sabilillah. Jihadi si kupigana vita tu, jihadi ni anwai mukhtalifa. Jihadi si kupiga mapanga ndio asili, lakini jihadi ni anwai mukhtalifa, aina mbalimbali. Jihadu fi sabilillah, man jahada fina lanahdiyannahum subulana inna Allaha la ma'al muhsinin. Kujenga marakizi hii ni jihadi, kusimamia walimu ni jihadi, kusimamia madarisi ni jihadi, kujenga misikiti ni jihadi. Inma ya'muru masajid Allah man amana billah, si yoyote bwana, iman. Mwenyezi Mungu awajazi khairi na nyinyi. Hatuwezi kumshukuru Mungu mpaka tuwashukuru wale waliotendea neema. Na ndio atufundisha Mtume Muhammad, man lam yashkuri nasa la shukuru. Asiwashukuru watu basi amshukuru Mungu. Ni lazima tuwashukuru, wajibu kuwashukuru, hakuna ile sio ihsani, ni wajibu tuwashukuru kwa kazi mlizoifanya, na ndio namna alitufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man ata ilaykum ma'rufa fakafi'uhu fa lam tajidu ma tukafi'una fadu. Sisi tunawaambia Mungu hatuna cha kuwalipa. Tunaombea Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazidishie, nawe mama yetu huyo Mwenyezi Mungu naye pia amzidishie, ampe siha, ampe umri mrefu, amjalie, ampe, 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 na atoe, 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 ampe, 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 na atoe, atoe, atoe. Na nyinyi wasimamizi, Mwenyezi Mungu na nyinyi insha Allah Taala, kwa mambo haya ambayo kwamba mkipata mnatekeleza hakika yake, wallahi Mungu atawalipa, kwa sababu jukumu hili na nyinyi sababu. Waja'alna likulli shay'in sababa bwana. Na nyinyi ni sababu mmeingia, kwa hivyo mumo ndani. Wafahamu katika jihadi kama hii, sababu mnapata lakini mnatekeleza kwa namna ya ambayo kwamba atakavyo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ashrafu, kwa ulimi wa ashrafu, mimi nawashukuru sana. Mwafahamu kwa sababu huyu ni mjukuu wangu kwa kielimu. Mwafahamu mjukuu huyu ni mwanafunzi amesoma. Amesoma wapi? Amesoma wapi? Tanga, kisha akaja na kwangu tukamalizana. Kwa hivyo huyu katika elimu ni mjukuu wangu, tunamuita mjukuu kielimu. Mafahamu? Mimi kazi yangu sitoi mawaidha, ndio hiyo. Mimi kazi yangu huunda. Mafahamu? Mimi kazi yangu naunda. Alhamdulillah, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hatuna la kuwalipa ila ni Mwenyezi Mungu atawalipa. Narudia kwa Ashraf, ndiyo rais, ndiyo imamu nafikiri. Rais ni yule mwenyekiti na ndio imamu. Kitu mmepewa hiki. Mkiona kizuri, kitamu, chenye kupendeza, chenye kuvutia. Mfano mimi nimekuja mara kwanza hapa mwaka jana ilikuwa hakuna hivi. Sio hata palasa ilikuwa hakuna kwingine. Mfahamu nikuja mimi hapa. Tukaja tukaomba Mungu, tukapiga dua na bwana. Lilitokea jambo hapa, basi nilipokuja hapa kaniita na mimi nikaja nikamjia hapa, alikuwa sivyo hivi. Dua imekubaliwa. Tukaomba dua inshallah Mwenyezi Mungu ajalie msikiti huu utimana kwa shrafu. Sasa yulenu msikiti huu ta'mir masjid, mafahamu kama leo huu an-nadhafa, ta'miri bil ma'nawi wa ta'wirihi bil haqiqa. Ta'wiri bil ma'nawi ni kama hivyo, au ta'miri bil hisi kama hivyo, uwe tahara uwe safu uwe nini. Mafahamu msikiti kija tukaangalia tuone ule ule kali mzuri zaidi sha. Kisha ta'miri bil ibada wa ta'miri bid dirasa, zote hizo jukumu kwako sasa. Ibada wa dirasa, sababu wameshatoa mikono yao, wameshawakabidhi nyinyi, mtajuana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yao wameshaifanya wao, mafahamu. Na kazi ya msikiti ni kama nilikueleza, Mtume alitoa watu wanazuoni, katoa watu makurai, katoa watu siasa, katoa watu majenerali katika zita, katoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe toa inshallah, Mungu unao ni hawa, nafikiri ni hawa Hawa ndio habibi, hawa ndio wanafunzi wake Ashrafa. Mashallah, Mungu amzidishie.
Muombeni Mungu aweze kuendelea, atoe na matunda kama alisema shekhe lake kwamba wametoa matunda na yeye Mwenyezi Mungu ampe kuwa. Tumuombee Mungu zaidi aweze na kuwa na nguvu, ataamiri kama hapa, atusomeshe madarisi, kisha atusomeshe na kina Bayati, kina Nahawandi, kina Hijazi, sijui kina Sabah, sini kuna nini, atuendelee huko inshallah taala. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Na washukuruni nyote inshallah.